TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini.
الحمد لله الذي تفرد بالعظمة والبقاء وكتب على الكائنات الفناء. أحمده سبحانه ربي وأشكره وأتوب إليه وأثني عليه واستغفره. أشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنجي قائلها من النار، وأشهد أن محمدا نبي الإسلام وسيد الأنام عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم أفضل الصلاة والسلام. Atukuke Mola wa ulimwengu, Allah ambaye ameandika ya kwamba kila kiumbe kitakuwa na mwisho. Allah ambaye amejipokesha na sifa ya kukaa milele ni yake mwenyewe. Na msifu na mtukuza mara nyingine na tubia kwake Allah ambaye yeye ndiye mmoja hana mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake pia mjumbe wake. Amani na salama zimimikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waislam, almautu, kifo, katabahu Allah ala jamii alkainat, Mwenyezi Mungu amekiandika kwa kila kiumbe, hakuna kiumbe akitatoweka. Bali ittafaqat jamiu al-adyanu samawiya, bali madini yote ambayo yaliyotoka mbinguni yote yana imani moja ya kujua kifo kipo. Kifo kipo, lazima tuende kwa Mola wetu, lazima. Lakini utaratibu ambao utakufanya wewe kufika kwa Allah unaweza ukawa mbaya, na hapa ikaja kuwa matatizo. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamma dana ajaluhu, wakati anahisi kuwa magonjwa haya yananipelekesha na yanaweza kuwa ni sababu ya mimi kutoka dunia, alimwambia Aisha, toa dinar, zile pesa ambazo ziko nyumbani zitoe sadaka. Akamwambia zimebaki ni dinari 7. Akamwambia unahisi kama Muhammadi atakutana na Mola wake kwa njia kama hiyo, na ilhali ndani ya nyumba yake kuna dinari 7? Akamwambia atoe, kwa sababu ni utaratibu wa mitume, hawawezi wakarisisha mapesa watoto wao au wake zao. Kwa hiyo kuna vitu vinahitajika tuwe navyo, kuna vitu vinahitajika tuwe navyo na utaratibu utendeke ili tuonekane sisi tulikuwa ndani ya sheria, tulikuwa tukipenda kufuata sheria aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunasoma mlango mayajibu ala aqaribil mayyiti. Kuna vile ambavyo ni lazima vitendeke kwa wale wa ndugu wa maiti, lazima vitu lazima, sio ombi, lazima. Familia inapompoteza mpendwa wao, kuna vitu ambavyo wanaombwa watende wao kama wao, si maiti tena, ni wao kama wao. Mathalan, kabla sijaingia kwenye mada ili ipate kunoga vizuri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu alikufa hija, akamwambia la tukafinuhu, msimweke isanda, wala tukhamiruhu, wala msimfuniki kichwa chake, wala tumissuhu tiba, wala msimwekei mafuta uzuri, fa innahu yubathu yawma alqiyamati mulabbiya, anafufuliwa sikia, atafufuliwa sikia kiyama anatoa talbia akisema labbaik allahumma labbaik. Yani maneno ya Mtume. Lakini ukitazama vizuri, Mtume hajamkataza ule maiti. Aliwakataza nani? Anasema msimviki sanda, msimfuniki kichwa na msimwekei mafuta uzuri. Wanaokatazwa ni maiti au ni wanaomzunguka maiti? Kumbe kuna vitu lazima wavitekeleze wale ambao Wanamzunguka maiti familia yake ya karibu. Yajibu ala aqaribi almayyiti hina yablughuhum khairu wa khabar wafatihi amran. Kuna vitu lazima kwa wale ambao wanaomsogelea maiti watakapofikiwa na habari za kifo cha huyu ambaye aliyeondoka dunia, viko vitu viwili. Cha kwanza kabisa, as-sabru waridha bil qadar, subira na kuridhia qadar. Subira na kuridhia qadar. Kuna kifo kinamtokea mtu mpaka anashindwa, anajitafuta kwa ule muda, anajitafuta kwa ule muda. Acha tutazame kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kilimfanya Umar ibn Khattab akanushe kuwa hakufa, na akamwambia yeyote ambaye atazungumza kuwa mtume amekufa basi afahamu kile ambacho kitamkuta si kizuri. Alifanya hivyo. Ina maana ule ambaye alifariki alikuwa la kana lahu makana, alikuwa na nafasi kubwa katika nafsi ya nani? Ya Umar ibn Khattab. Yeye huyo huyo Umar ibn Khattab alikufa kifo ambacho kuna watu hawakukubali. Umar ibn Khattab na nguvu zake na mwili wake Mwenyezi Mungu kaumpa, aliuawa amedungwa upanga. Aliuawa amedungwa upanga. Amefariki Abu Said al-Khudri, Abu Hamid, mmoja katika maswahaba alisema, Allahumma laka alayya alla adhaku ba'da hadha al-yawm, Mwenyezi Mungu kuanzia leo sintorudiaga kucheka. Haamini kifo jinsi kinaweza kuwa kilimfikia Umar. Kwa hiyo na kuwa yote haya yanapatikana, tunawakosa ndugu zetu, wapenzi wetu, wazazi wetu. Kuna vitu lakini vinahitajika uwe navyo. Cha kwanza asabru, usubiri. Usubiri. Asabru waridha, pia uridhie. Anayefanya kazi hii ya kuchukua nafsi za binadamu ni Allah. Allah ndio anamfisha. Huwa alladhi yuhyi wa yumit, yeye ndio anafanya nini? Anafisha na anatoa uhai. Jambo la kwanza kabisa lazima tusubiri. Lazima tusubiri. Kisha na kuridhia kile kitendo. Hichi kitendo kitamkuta kila mtu, lazima turidhie kwa kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mipangilio yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoamua kuchukua nafsi ya mja wake hawezi akachelewa wala hawezi akatangulia. Kwa ule ule muda ambao Mwenyezi Mungu anautaka ndio anaichukua hii nafsi. Huyu ambaye maiti wetu huyu hawezi akachelewa wala akafanya nini? Akatangulia. Mwenyezi Mungu amesema kuhusu hilo la kwanza kabisa la subira na kuridhia, wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiril mu'minin, tutakujaribuni. Tena Mwenyezi Mungu akaweka msisitizo, amekazia kwa kweli, hakika ya jambo hilo itakuwa hivi, tutakujaribuni, tutakujaribuni. Wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi, tutakujaribuni. Lakini hayo majaribu, hiyo mitihani inaweza kuwa ni hofu. Hofu, njaa. Njaa inaweza ikampiga mtu akawa akafikiria vibaya, na njaa ni katika mitihani. Wa naqsin min al-amwal, na mtu kukosa pesa na kupungukiwa pesa, na hili ni jambo la kawaida. Wal anfusi, na pia kuziondoa baadhi ya nafsi. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wathamarat, na baadhi ya mimea inaweza kuwa Mwenyezi Mungu anaweza akaiondosha. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wabashiri sabirin, wabashirie wenye kusubiri. Subira, yani habari nzuri ni kwa wale ambao wenye kusubiri. Waislamu, neno subira Na neno subiri yote ni yana asili ya lugha ya Kiarabu. Subira inaitwa sabru, shubiri inaitwa sibru. Mmenielewa vizuri? Yote yana asili moja na yote huwa ni mazito. Usifikiri kuiteremsha ni nyepesi au ni jambo la kawaida. Kadhalika hata subira kuwa nayo sio nyepesi. Kuna haja, kuna mtu anasema jamani, mimi ni mpole, na watu wanamshahidia kuwa ni mpole, lakini likimgusi jambo anaweza akakuchinja kwa meno kwa hasira zake. Subira ni kitu muhimu hasa katika dini yetu. Mwenyezi Mungu akasema, alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, wale ambao watapatwa na msiba waseme, huwaga una utaratibu wa kuzungumza inna lillah, sisi ni wake Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna ilayhi rajiun, na kwake tutarejea. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa ni'ma, hao ndio wanapata sala Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala huwasamehe na kuwahurumia, na hao ndio walioongoka. Ina maana walioongoka ni wale Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawatazama pindi anapowapa mitihani. Hadithi ameipokea Anas ibn Malik. Mara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimra'atin inda qabrin wa hiya tabki. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipita kwa mwanamke, alipita kwa mwanamama yuko katika kaburi analia. Mwanamke analia. Faqala laha ittaqillaha wasbiri. Mtume akamwambia huyu mwanamama, mwogope Mungu na usubiri. Faqalat, ule mwanamama akasema, ilaika anni, nakuomba uwe mbali na mimi. Fa innaka lam tusab bi musibati, wewe ukusibiwa na msiba wangu, huyu msiba au kukupata wewe. Kana kwamba anataka kumwambia na wewe ungekupata ungekuwa zaidi yangu au kama mimi. Qala walam taarifuhu, anasema huyu aliyopokea hadithi, lakini huyu mama hakuwa anamjua nani ambaye alimwambia ittaqillaha wasbiri, mokope Allah na usubiri. Ma alladhi nastafidu min hadha alhadith, faida ipi tunaipata katika hii hadithi? Uislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa na makubwa kama leo. Mtu kama hakuonekana, hakujipamba, hakutuma, hakujiposti, klipi yake ya mawaidha na nini hakuituma, inaonekana sio shekhe. Kuna watu wanatambulika huko mbinguni kabla ya hawa ambao wanatuma hizi klipe na nini na darasa. Wapi? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wanatambulika zaidi. Kwa mtume hakuwa anatambulika. Lakini huyu mama ni Muislamu. Ilikuwaje aishi Madina na hamjui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mmenielewa hapo? Dalili ya kuwa kuna haja ya watu sasa kurejea katika uhakika wa mambo na uhalisia wa jambo. Ni kweli ndugu zetu wanapatia, wanafanya mema, lakini kuna wakati yanatutoa katika lengo letu, yanatupeleka katika lengo lingine kabisa. Hizi kamera zinakupeni nyie faida, lakini na hizi hizi zinaweza zikatupeleka katika darakati, katika moto. Maana hivi inakuwa hata khutba mtu kwanza anaanza na jamani, mimi nitatoa fasi fulani na mada na nini. Kwani tunafanya hivyo? Ikiwa kuwa tunafanya lillah, Mungu atulipe. Lakini kama tunafanya kwa sababu ya walimwengu watusikie na watujue, hapa tunaingia katika tatizo kubwa sana. Mwenyezi Mungu atukinge na jambo kama hilo. Kwa hiyo huyu mama anaishi Madina na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hamjui.
Hakuwa kiongozi ambaye yani anatofautiana na wengine. Ndio maana Ahmad Shauqi alimsifu Mtume anasema, wa idha qadaita fala irtiyabaka annama jaa alkhusuma min as-samai qada'u wa idha hamaita al-ma'a lam yurad walau anna al-qayasira wal-muluka dhima'u ansafta ahla al-faqri min ahli al-ghina falkullu fi dini al-ilahi sawa'u. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapokata kesi yeye ndio anapatia, kwa sababu wahi unatoka mbinguni na kuja kumwelekeza, na akiwa amesimamia jambo hata wafalme waje hawawezi wakathubutu kuliondoa katika mkono wake. Aliwalinganisha matajiri na maskini. Wangelikuwa watu wenye akili, wafuasi wake wangelikuwa ni maskini wote wa ulimwengu mzima. Ahmad Shauki mpaka akaenda katika Hamziyati, akaenda mbali kidogo, akasema walishtirakiyuna anta imamuhum laula nidhamu alqaumi walghalawa'u. Eti wakomunisti, nadhani mnawaelewa, ndo nidhamu ambayo yasudu fi Rusia hii, eti yeye ndo alikuwa anawaongoza. Yani siasa ya ujamaa. Hata Tanzania mnajua kuwa ilikuwa ni nchi inahukumiwa na hizi fikra wakati wa Mwalimu. Siasa ya ujamaa. Siasa ya ujamaa ni ipi? Hakuna mtu kumzidi mwingine, watu wote wako sawa sawa. Ndio anasema wewe ndio ulikuwa unaongoza ewe Mtume Muhammad, japokuwa na yenyewe hii siasa sio nzuri. Kapitalisme na ukomunisti yote siasa sio nzuri, lakini kuna iktisadi alislamu, hiyo ni nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa ni dalili, hii hadithi dalili tosha inaonyesha kuwa mtume hakuwa anajulikana kwa baadhi ya watu, tena wanaishi naye. Hadha wallahi min shiddati tawadhi rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hii yote ni dalili ya kuonesha mtume alikuwa hajikuzi sana, hajiinui sana, hakuwa anapenda matukufu rasulul umma. Waislamu, faqila laha, ule mama akaambiwa sasa, mtume alishaondoka, huwa rasulullah, aliyekuambia hayo maneno ni mtume wa Allah, aliyekuambia mwokope Allah na usubiri ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema ule mama, fa akhadhaha mithlu almauti fa anti bibabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lile jambo likamtokea, utafikiri ni kifo. Akamchukua mtu akampeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ule mama alivyofika katika mlango wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, falam tajidu indahu bawabin, hakukuta yuko na walinzi. Hapa ni shida. Kuna mtu tunaishi naye ghafla tu akipata cheo anabadilika anakuwa na walinzi. Na hii misikiti yetu hii ya Buyenzi tena hayupo maskini, ukimuuliza ni michafu. Na tumeishi naye miaka mingi, adada sinin, miaka mingi, kacheo kadogo tu anabadilika. Waislamu tayari alipofika kukuta walinzi, faqalat, sasa amefika kwa Mtume Muhammad akasema ule, ya Rasulullah inni lam arifk, e Mtume wa Mungu, mimi sikukujua, sikukujua. Yani akhadhat ta'tadhir, anaanza sasa kuomba samahani, yale mambo ambayo niliyoyafanya yalikuwa sio mazuri, mimi sikukufahamu ya Rasulullah. Kana kwamba anataka kusema ningekufahamu si ningejibu vile. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna sabra inda awwali sadma, hakika subira ni wakati wa jambo la mwanzo, siji likafanya masaa 4 5 au siku nzima ndo kasema acha nisubiri. Mungu anakutazama wakati linakotokea jambo, habari zinakufikia, fulani amefariki, nyumba imeteketea, kazini wamekufukuza. Ha? Hapa ndipo Mwenyezi Mungu anakutazama. Inakuwaje? Ana msimamo upi? Sawa? Ana msimamo upi? Kwa hiyo Mtume anamwambia Alibra, lengo la hiyo subira, Mwenyezi Mungu anaanza kuijaji au kuihukumu subira yako kama ni subira wakati wa jambo kukufikia, sio ungoje masaa kadhaa kisha ndo uje utuambie si mimi nimesubiri. La, ule ule wakati. Kwa maana hiyo wale ambao ni ndugu wa maiti, kitu ambacho wanaombwa ni wao kusubiri na kuridhia kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qadar ni mpangilio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwekea duniani, ambayo ni katika kadari ziko nne. Ilmun, elimu, Mungu anajua. Kitabi aliandika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliandika kama utazaliwa Burundi, aliandika wala la? Wallahi, hata mama yako angelikuwa yuko popote angekuja tu kukuzaa kama Mwenyezi Mungu aliandika utazaliwa Burundi. Aliandika kama mtu atafia Burundi. Hapo la mahid hana, hakuna ujanja. Kuna mzee mmoja mwaka juzi alicheza cheza yale mambo yale wanacheza chezaga anawasafirisha, inaitwaje? Green card. Alicheza, hakuwa anacheza mwenyewe, alikuwa anapita na watoto wake, wala hakuwa na hiyo nia. Akamwambia wako wanacheza hivi, watoto akamwambia kachezeni, wakaenda wakacheza, watoto wakajichezea, wamemaliza, akamwambia mama, na wewe uende tu ucheze, mumlisha cheza hii. Ona kama mimi naweza nikacheza nikapata. Mtu mzima akala hazamani, mtu mzima tena mwanamama. Hapana, hayo mambo ya ujana, mimi wapi na wapi. Akamwambia pita tu, nenda. Akaenda akaingia akacheza, wale vijana wote walikosa isipokuwa ule mzee. Mwaka juzi, la kabla ya corona, mwaka juzi ilikuwa ni corona, kabla ya corona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia akapata. Mama akaenda kuchukua miezi 4 akafia Amerika. Naona hayo mambo ya Allah. Hautokaa hapa wewe, hujaandikiwa kufia hapa, utaenda kufia huko, utaenda kufia huko nje, kwa sababu kisha andika itakuwa hivyo. Thamata amr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuumba, alikuumba. Hii ni aina ya makadara ya tatu, kuumba. Jinsi alivyokuumba, hata pangekuja watu milioni lazima ungeumbwa hivyo hivyo. Ameamua uumbwe hivyo hivyo, kisha kutaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataka watu wawe wema na hajapenda watu wawe makafiri. Waislamu, la yamutu li ahadin min almuslimina thalathatun min alwalad fatamassahu an-nar illa tahillat alqasam. Hakuna mtu ambaye atafisha watoto watatu, lakini kwa sharti moja, wasiwi walishakuwa baligh. Wakifisha watoto watatu hawako baligh, ni vigumu kuingia motoni, ni vigumu kwenda motoni, isipokuwa tahillatul qasam, labda kiapo kikufikie. Ni kiapo kipi? Mwenyezi Mungu aliapa, anasema katika kitabu chake, wa in minkum illa wariduha, hakuna mtu yoyote isipokuwa atapitaga motoni. 81 Suratu Maryam. Hakuna mtu yoyote illa wariduha, alurud huwa almurur, hakuna mtu yoyote isipokuwa atapita pale. Kana ala rabbika hatman maqdiya, ni kiapo Mwenyezi Mungu amekiapa. Kila mtu ambaye mnajua lazima apite pale juu, na hapa ndipo tutajuana, hapa tutajuana. Kwanza kuna jiza, alafu ni kupita katika sirat, tena juu ya moto. Mnasemaje? Jiza, kupita katika sirat, alafu juu ya moto. Akhrajahu Sheikhani wal Baihaqi, hadithi ameipokea Imam Muslim na Imam al-Bukhari na Imam al-Baihaqi kutoka kwa Abu Huraira. Thaniyan, ma min muslimin yamutu lahuma thalathatun min alwalad Hakuna Muislamu ambaye atafisha watoto watatu lam yablughu alhinthu, kama hawajawa baligh. Alhinthu lam yablughu alhulum, kama hawajawa baligh watoto, illa adkhalahumullah wa abawayhimul janna, isipokuwa Mwenyezi Mungu atawaingizaga peponi hao watoto na wazazi wao, kwa sharti msiwashirikina na msimefanya dhambi za watu. Si mnajua dhambi za watu, umemtesa, umemtusi mtu, umempiga, uliiba, ulifanya nini, hapo lazima umalizane na binadamu. Lakini mengine hata lazima uende peponi. Kwa sababu ipi? Uliwapoteza watoto watatu na ukasubiri na ukamridhia Allah subhanahu wa ta'ala katika qadar. Bifadli wa rahmatihi, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na huruma wake atafanya hivyo. Qala wayakununa la babi min abwabil janna, na hao watoto watakuwa katika milango ya peponi wanasubiri. Fayuqalu lahum udkhulul janna, wataambiwa ingieni peponi. Fayaquluna hatta yajia abawana, mpaka wazazi wetu waje. Sasa hapa ndo shida, mtu unakwenda kuzaa, unazaa mtoto wa nje ya ndoa na anakufa. Unaenda kuandaa kesi ya nini ndugu zangu? Kesi ya nini? Maisha yanatusumbua na unazidisha usumbufu wa maisha, maana kuzini tu ni matatizo. Hadith wa in kana ulama takallamu fi bashiri zani bilfaqri walau ba'da hin, waambie wazinifu ya kuwa watakuwa wamaskini hata kama muda utarepa. So nataka tuishi aje? Au moya ya maisha hayakumbi? Ha? Haya maisha mnayaona, lakini bado watu wanakamtindo wako. Watakaa pale peponi, kwenye milango ya pepo wakisema mpaka waje wazazi wetu, abawana, wazazi wetu. Sasa wazae tu katika halali, wazae katika halali, oaneni. Watoto wanafadhila, kama sio hapa duniani ni huko mashallah. Kama hawakufa kabla yako watakuombea dua, wewe utakuwa umetoka duniani. Na wakifa bado wadogo, bado kingali na bahati ya kuingia peponi. Unataka nini? Fayuqalu lahum udkhulul jannata antum wa abawakum bifadli rahmatillah, ingieni nyie na baba zenu peponi kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na huruma wake. Lakini hawa ambao wataambiwa, hawa ambao wataombewa na watoto zao msamaha ni wazazi wao, ni wale walioridhia, walisubiri na wakaridhia kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu mtoto anafariki kisha anasema sikubali, wajirani zangu walisha nisakama, hivi sasa lazima na mimi nifanye jambo. Sio hao. Hadithi ya tatu, ayyuma imra'atin mata laha thalathatun min alwalad kanu ijaba min an-nar, mwanamke yoyote atafiliwa na watoto watatu, au watoto watatu watakuwa ni ukingo wa kumziwia yeye kuingia motoni. Ukingo. Sasa palikoma haya maneno Mtume alikuwa anayazungumza kwa wakina mama. Mwanamama mmoja akasema, qalat imra'atun, mwanamke akasema wathnan, je, mwenye atafisha wawili vipi? Akasema Mtume akasema wathnan, na hata ukifisha wawili au watoto wawili hawatokaa peponi, watakuja mlangoni kuja kuuliza ameshakuja wazazi wetu, na ikiwa ni motoni watakwenda kuziwia. Maana kuna watu asili yao wana madhambi makubwa makubwa, lakini hakikisha tu ukienda kwa Mungu usiwi dhambi ya walimwengu, usifanye dhambi ya binadamu. Na ndo shida penye iko dhambi ya wewe na Allah, ukimwomba msamaha kwa wakati wowote anaifuta.
Lakini dhambi ya mimi na wewe haiondoki ndugu zangu, inabaki mpaka siku ya Kiyama, unamlipa. Sasa fikirie hii jamii yetu inakwenda wapi Waislamu? Allahumma sallim sallim. Inna Allaha la yarda li'abdihi almu'min idha dhahaba bisafiyihi min ahli al-ardi fasabara wahtasaba bithawabin duna aljanna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haridhii kwa mja wake ambaye aliyempoteza kipenzi chake, alipoteza kipenzi chake kisha akasubiri na akaamini kuwa atapata thawabu, kisha yeye aende pangine kinyume cha pepo. Mwenyezi Mungu hatoridhia. Ina maana Waislamu, sababu za kwenda peponi ni nyingi tena nyepesi, na za kwenda motoni zimetuzunguka. Ndo mimi na wewe, mimi na wewe, sawa? Mimi na wewe, mzunguko wetu wa maisha, mfumo wetu wa maisha ni sababu katika sababu za kutupeleka motoni. Mtu unakaa unamzungumza, fulani alifanya hivi, fulani ilikuwa hivi, fulani imekuwa hivi. Haya yote ambayo tunayasikia na kuyazungumza, hakuna hata siku moja Mungu alimpaga kazi mtu afanye hiyo. Hivyo Waislamu, mimi nauliza, hawa wote ambao wanamuasi Mungu, Mungu anakuwa hawaoni kama wanamuasi? Kwa nini sasa anawaacha? Kwa nini? Kuna mama mmoja wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, asabtu haddan fatahirni, mimi nimezini na kuomba unisafishe. Mtume akakaa kimya, akamwacha, akampuuza. Yule mama akaenda zake. Kesho tena akarudi akamwambia, ya Rasulullah, asabtu haddan fatahirni, mimi nimezini na kuomba unisafishe. Mtume akakaa kimya, akampuuzia. Kesho kutwa tena akarudi akamwambia, Rasulullah, la'allaka turidu an taruddani kama radatta Maiza, fa wallahi inni la hubla min zina, unataka kunirudisha nyuma kama jinsi ulivyomrudisha Maiz. Maiz ni jamaa mmoja na yali zini hivyo hivyo, akawa anakuja kwa Mtume, Mtume anamrudisha rudisha nyuma mpaka mwisho akamsimamishia hukumu. Sasa anamwambia ule mama, anamwambia unataka kunirudisha rudisha nyuma kama jinsi ulivyomrudisha Maiz, basi nataka nikwambie inni la hubla min zina, mimi nina ujauzito wa zina. Mtume akakaa kimya, akamwambia idhhabi hatta tadha'i, nenda mpaka siku utajifungua, nenda mpaka siku utajifungua. Akenda yule mwanamama, alivyokwenda akakaa huko akajifungua, akamleta mtoto, akamwambia ha huwa qad wadatu, ndio huyu nimeshamzaa. Akamwambia idhhabi hatta tuftimi, nenda mpaka siku ataanza kula. Unasikia? Akaenda mpaka mtoto akaanza kula, miezi imekatika, akaanza kula, akamleta mtoto wa mahu kisratu khubzin hatta tubarhina anna alwalada akhadha yakul, yuko na kipande cha mkate anamuonesha Mtume kama mtoto kisha anza kula. Uislamu, Mtume akamchukua akawaambia maswahaba, mchukueni huyo mtoto, akamchimbia yule mama shimo, thumma rujimat, akapigwa mawe akafa. Mimi nauliza ukweli wa mambo, mbali na darasa na nini, huyu mama hii mimba alitoaga mbinguni? Ha? Watu wazima ni naomba mnijibu, huyu mama alitoa wapi hii mimba? Ha? Ilitoka mbinguni au ilikuwa ardhini? Kwa nini Mtume akumtafuta aliyompa ile mimba? Mmesikia? Kwa nini Mtume asimtafuti aliyompa ule ujauzito ule mama? Le, kwa nini? Kwa sababu kupekuepekua sicho kilichomleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mungu alisema wama arsalnaka alaihim hafidha, sikukutuma wewe kuwalinda watu. Leo ukitizama jamii yetu imechafuka kwa hilo jambo. Jamii imechafuka kwa hilo jambo. Wale vijana wadogo wadogo, siku mtaoa mtajua jamii yenu maana yake. Ukitaka kuoa tu ndoa utafuta, unajua kama wewe ulizaliwa ndani ya ndoa au nje ya ndoa.
Siku utataka kuoa watakuchimba mpaka wapate baba. Alimuoa mama yake, alishampa mimba, alishampa ujauzito. Yaani watakuchimba, utamjua baba yako ilikuwaje, na siku ya kwanza kuanza kumuona mama yako ilikuwaje, ilikuwa kata gani? Ndio hivyo. Hawa ndio binadamu. Binadamu. Lakini kusema watasema tu. Walimsema Allah, itakuwa sisi. Wanasema lau sahaba al-insanu Jibrila lam yakhlus al-mar'u min qala wa min qila. Binadamu hata akiwa rafiki wa Jibril miaka yote ndo rafiki yake, hatosalimika kwa kauli za binadamu. Watasema tu. Qalu fi llahi aqwalun mudabbajatan, walimwambia, walisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakampa maneno mazito mazito makali. Tutla idha rutila alquranu tartila, hizo kauli zinasomwa mpaka leo. Ukisoma Qur'ani utaziona hizo kauli. Walimpa Mwenyezi Mungu kuwa alizaaga, alizana nani, lakini hawasemi wapi alifunga ndoa. Mnasikia vizuri Waislamu, sisikiliza, fateni matusi ya walimwengu. Wanasema Mwenyezi Mungu yuko na mtoto, lakini hawasemi alifunga ndoa. Hapa mnapasikia vizuri, hili ni tusi kubwa. Hawa watu misijui ni nini walimwengu. Wanasema yuko na mtoto. Qalu bi annahu lahu bi anna lillahi uldan wa sahiba, walisema kuwa yuko na mtoto na yuko na mke. Juran wa buhtanan wa ta'dhima, yote haya ni dhulma tu na kumsemea Mwenyezi Mungu uongo. Hadhi maqulatuhum fi llahi khaliqihim, haya ni maneno ambayo anampa Mwenyezi Mungu kuwa yuko na mtoto. Tafsiri nyingine, nakosa lugha ya kuzungumza, sina lugha ya kuzidisha hapo, lakini mnasikia kama mtu amekupa mfano, unasema fulani ana mtoto lakini hajafunga ndoa. Lugha mnaisikia penye inakwenda, tunaenda pabaya huko. Hata mwenye kunukulu hili jambo linaweza likampeleka pabaya. Sasa fikirieni binadamu, hawa ndo binadamu. Kwa ndugu zangu, hawa watoto kazi yao ni kuja kuziwia wazazi wasendi motoni. Lakini shida ni pale wazazi wamekula vya watu. Umemteta huyu, umemzungumza huyu, watoto watajaribu, lakini haiwezekani mpaka malize. Ndio ile aya mnasikia sikia kiyama, yauma yafiru almar'u min akhihi, siku mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, utamkimbia mama yako baba yako, wa sahibatihi wa bani, mke na watoto utawakimbia. Tutakimbia nini? Kwa sababu unaweza la, kuna haki inaweza kuwa nilizivunja, ataniomba sawabu. Kila mtu nafsi nafsi, hapo watu wanakimbia. Lakini hao watoto ambao waliofariki watajaribu na kujitahidi wazazi wao, lakini una haki za watu, ni lazima antatahallala min hadhihi almadhalim, lazima umalizane na haya matatizo uliyoyafanya, uliyoyatengeneza mwenyewe. Ndo zile dhambi za ujinga. Kuna dhambi na kuna dhambi za ujinga. Yakulun katika kitabu Qasasul Anbiya anasema Isa dakhala suq, aliingia sokoni akamkuta mtu anaiba, akamwambia sarakta, unaiba? Akamwambia wallahi la, mimi sikuiba. Lakini ana kile ambacho alikiiba anacho, mimi sikuiba. Isa akamtizama akasema hapa wallahi? Akamwambia ndio. Akamwambia huenda macho yangu hayakuona vizuri. Isa ibn Maryam. Hatukutumwa kuwalinda watu. Sasa hawa watoto juhudi zao ni kuwaziwia wazazi. Wazazi wapi? Waliosubiri na kuridhia kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa pakaja utaratibu, hata ndugu zako utakapokufariki lazima wazungumze maneno mazuri. Lazima wazungumze maneno mazuri. Yakulu, wanazungumza watu wa sira ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki siku ya ngapi? Ha? Yaumul ithnain, siku ya kwanza. Ilikuwa baada salati al-fajr alifariki. Akazikwa siku ngapi nikumbusheni?
Ya pili. Sawa? Katika vitabu vya historia wanazungumza kuwa alizikwa siku ya pili usiku. Wakati Mtume amefariki, watu wote walilia, walionekana kulia. Lakini kuna mtu hakutoga chozi hata hili, hata limoja. Anaitwa Safia, shangazi yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakulia yeye. Lakini watu wakiingia wanalia na watazama na wengine wanawatazama, ndio ilikuwa hali yake. Watu kama watu lazima wazungumze. Sasa mtu hata ameshindwa kulia kumsiba wa mwanae, ataliaga kwa nani? Mmesikia? Safia amekaa tu, watu wanalia, mzee unatuacha. Hivi itakuwaje mzee? Inakuwaje? Wenyewe hawajui watafanya nini, kiongozi ndio amefariki. Safia saule wakati wanawaita watu sasa kuja kuona jicho la mwisho, Safia akaingia akamtazama Mtume, alisema maneno yaliandikwa mpaka siku ya leo. Alisema maneno, ala ya Rasulullah kunta rajaana wa kunta barran wa lam taku jafia kunta rahiman hadiyan wa muallima liyabki alayka liyawma man kana bakia. Mtume, kunta rajaana, ulikuwa tegemeo letu, wa kunta barran wa lam taku jafia, ulikuwa mwema wala haukuwa na tabia ngumu. Sawa? Wala taku jafia, ulikuwa mwalimu hadiyan wa mwalima, ulikuwa kiongozi bora, mwalimu bora, sawa, na unatupeleka kuzuri. Liyabki alaika liyawma man kana bakia, walie wenye kutaka kulia leo. Kisha akasema ana la abki nabiyya lifaqdihi, mimi sintomlilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu amekwenda. Walakin abki min alharaji atia, nalia kwa sababu ya utundu utakuja baada yake Mtume. Utundu ambao unakuja baada yake ndo kitakachoniliza. Fadama taina, akalia Safia, thumma sharakuha fil buka, kisha na wao wakashirikiana kulia, lakini kazungumza maneno mazuri. Al-amru thani, jambo la pili, ma mimma yajibu ala al-aqarib, kile ambacho kinahitajika kwa watu wa karibu, al-istirja, kuwa na kitu kinaitwa istirja, kusema hili neno inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Hili neno kwa watu wa karibu lazima waliseme, sisi ni wa Allah na kwake tutarejea. Na hili neno lilikuja katika aya, katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alizungumza, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha, Mwenyezi Mungu nipe ujira katika msiba wangu na uniletee bora kuliko huyu, uniletee bora kuliko huyu. Na hii ni hadithi ya Ummu Salama. Ummu Salama ni mmoja katika wake za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume anasema ma min muslimin tusibuhu musibatun fayaqulu ma amarahu Allah, hakuna Muislamu ambaye atapata msiba kisha akasema lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu kamwamrisha, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, thumma, kisha akasema hivi Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha, Mwenyezi Mungu nijalia msiba wangu nipate ujira kisha uniletee bora kuliko huyu, illa akhlafa Allahu lahu khairan minha, isipokuwa Mwenyezi Mungu anamletea bora kuliko kile ambacho alikichukua, bora kuliko hata msiba wenyewe uliopata. Qalat falamma mata Abu Salama qultu, wakati mume wangu Abu Salama alikufa nilisema ayul muslimina khairun min Abi Salama, hivi kweli panawezekana Muislamu akawa mtu bora kuliko Abu Salama? Awwalu baitin hajara ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam thumma inni qultuha, na ndio ilikuwa nyumba ya kwanza kabisa kuhama kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha nilisema ile maneno ambayo niliambiwa na Mtume, Mwenyezi Mungu nipe ujira kwa msiba wangu na unibadilishie bora kuliko hili. Sawa? Anasema nilisema fa akhlafa Allahu li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akanibadilishia akanipa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuomba hayo, qalat arsala ilayya Rasul sallallahu alaihi wasallam Hatib ibn Abi Balta Yakhtubu lahu faqultu inna li bintan wa ana ghayur. Mtume akamtuma mshenga wake Hatibu ibn Abi Balta'a, akatuma mshenga. Sindiendi nyumba za watu eti niko na pesa nyingi, nikisema tu atanisikia. Fata utaratibu, fata utaratibu. Akamtuma akaenda kumchumbia Umu Salama, naye hakuwa, akamwambia mimi nina binti na nina wivu, kana kwamba hataki kuolewa, lakini aliyotuma nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama faqal, mtume mwenyewe sasa analazimika kuja. Mjumbe amefikisha ujumbe, majibu mmeyasikia, ndiyo hayo majibu yamesikika, eh? Umu Salama anasema mimi binti tena mimi na wivu, kana kwamba hawezi akasema mimi sitaki kuolewa. Kwa nini hawezi akasema mimi sitaki kuolewa? Kwa nini Waislamu? Imam, kwa nini hawezi akasema mimi sitaki kuolewa? Huna faida. Kwa nini ule mama anapita mbali akisema sitaki kuolewa na mtume anataka kumuoa, ameingia katika waidi, anakutana na aya inakuja ataingia motoni. Mwenyezi Mungu anasema falyahdhari allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, wajihadhari wenye kukaidika amri ya Mtume Muhammadi. Mnasikia? Sasa huyu mama anaona hapa moto naweza nikenda hivi hivi kiwepesi wepesi, acha mimi nipite mbali. Akamwambia mimi niko na mtoto na nina wivu. Mzee akaamua kuja mwenyewe sasa. Mzee anakuja ayasikie mwenyewe. Akasikia mama akamwambia, unajua kweli mimi nina watoto na nini. Mzee akasema, kumbuka mimi nilinyonya na baba yao katika baadhi ya Bani Saida, alitunyonyesha ule mama. Ina maana madama tulinyonya na baba yao, mimi naitwa nani sasa? Ha? Na ni watoto wangu, hata mimi sijakuoa. Sasa ule mama akakumbuka ni kweli. Ni kweli. Akamwambia lakini mimi nina wivu. Akamwambia na mimi nina wivu kuzidi, na Mungu ana wivu kunizidi wakati ataabudiwa Mungu bandia kinyume chake. Mama anatizama sasa inakuwaje hapo? Nashindwa lugha ya kutumia kwa sababu nikiitumia hii lugha nitakuwa nimemkosea heshima Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Mzee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazungumza, Umu Salama akamwambia, tena mimi ni mtu mzima, nguvu sina za kukuweza. Akamwambia takuja siku ambayo unanihitaji mimi, lakini sikuwa nahitaji kuolewa. Akamwambia lakini mimi nahitaji kukuoa. Mlango ukafika unafungwa, kwa sababu hana tena uwezo wa kusema sitaki. Mlango umefungwa, akaolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini akamsahau na ule wa kwanza maskini. Yote haya yalikuwa ni mapenzi ambayo yalikuwepo, alaka watida jiddan, uhusiano na mapenzi mazuri yalikuwepo. Lakini leo sio hivyo. Leo kuna watu unatoka duniani ulishampiga mke wako mara 15, vichwa, mateke, hawezi akakukumbuka huyo. Kuna watu wakiingia nyumbani watoto wote wanajifungia chumbani, ameingia shaitani rajim. Kuna watu. Siku moja napendaga kuzungumza katika darasa nyingi, wakati nataka kuingia katika ndoa sasa, wakawa wananiambia, unaona bwana, wewe unaingia katika ndoa, unajua mwanamke hapo ndoa na mume wananiambia, yaani hii dunia ina mengi. Unajua mwanamke akikuchekea usicheki. Fikiria ilikuwa anacheka nini? Unasikia hiyo? Usicheki. Alafu simuoneshagi mwanamke pesa yako. Alafu kana create vitu vingi. Nikakaa. Ndio hivi inakuwa hivi. Yaani watu tunawatisha kuingia katika ndoa mpaka inakuwa ni vita, mtu anaingia na uoga. Wallahi nilitetemeka, niliumwa sana. Wanipeleka nyumbani, Mwalimu Abduli ananipeleka hospitali, nasikia kama meno yananiuma na sina ugonjwa. Lakini yale ambayo wananiambia huko inakuwa mwanamke ikawa shida na vurugu.
Tunaotishia watu maisha kupitia hii ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, na kuambia watu umefunga pingu za maisha, ili neno libaya. Nani alikwambia kama ni pingu za maisha? Ikibidi kuachana, si mnaachana tu. Ha? Ikiwa mtume aliacha, itakuwa sisi. Yakikataa yamekataa. Mmenielewa vizuri? Yakikataa yamekataa, mwachana kupitia sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hapa mtume akaja akazungumza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambadilishia mazuri na pia hata ule wivu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauweka kuwa mzuri, ukawa ni wivu bora, ukawa ni wivu bora. Hatibu ibn Abi Balta ana historia mtafata, na ndio ilikuwa sababu nuzuli ya kuteremka kauli yake Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Usije ukamhukumu mtu mwanzo. Mmeelewa jamaa? Watu tunahukumiana hapa hapa mwanzo na nje na nini. Mtu anakosea kosa moja, ule fulani ule aliwahi kukosea kitu fulani, we kwa nini unakumbushia kumbushia? Mmenielewa? Kujenga jenga makosa yana umri na miaka, makosa tunaenda kuyarejea rejea. Kuna mtu baba yako anaweza kuwa alipiganaga na baba yangu, baba yako akampiga baba yangu, mtoto wako anakuja kuoa kwangu, sawa. Haya yanatukuta mara nyingi. Shehe mjui tu tunaingia, mzee, kwa nini unakata? Mjui shekhe, acha tu, mimi nawaheshimu sana shekhe wangu, jirudilie, achana na hilo jambo. Ukichimba ukichimba sana, anaanza alinipiga mimi kofi. Mlipigana kofi uko watoto, madhambu, makosa yao yako wapi? Waislamu, Hatibu ibn Abi Baltaa wakati anaslimu mpya mpya, anatoka mikoani anaslimu, Mtume akasema kila mtu ende katika mkoa wake akusanye zaka. Jibaya tu zaka, kakusanye zaka kila mtu katika mkoa wake. Mmenielewa? Yaani mtu wa Bujumbura ende Bujumbura. Hivi mfano ikitokea, mfano ukweli wa mambo, ikawa mtu anaruhusi kama pakawa wabunge kama wale wa Tanzania ni kwenda kujitafutia kura kwa raia wako. Ha? Unatafuta kura kwa raia wako. Ikatokea sasa mfano kama mbunge wa Buyenzi, mfano natoa mifano, nimejichagulisha mimi, mtaninyima kura kweli? Hata kama ni kweli nitaikosa? Ah, mimi sioni. Mimi sioni. Kwa mtume akasema kila mtu iende huko, iende katika mkoa wake akakusanye zaka, jibaya tu zaka, akakusanye zaka. Mtume akatuma watu wote wa Ngozi nenda Ngozi, wa Gitega Gitega, wa wapi wapi, wakaenda. Walivyokwenda na Hatibu ibn Abi Balta na yeye akatumwa kwao, nenda na wewe. Akenda, yuko anakwenda njiani, akakumbuka kuwa alitoka kule aliuaga mtu. Kule ambako anakwenda alitoka kwa kesi kwanza aliua mtu. Na Waarabu wana tabia moja, adamu la yanam. Wao wenyewe, huyo ni mgani wa Kiarabu, ni hadithi, damu hailalagi. Yaani Mwarabu ukimuuia mtu wake usizani amekuisha. Mtakaa mjukuu atakujaga kulipiza. Umenielewa? Adamu la yanam. Kaua mtu huko. Na huko huko ndo mtume anamwambia nenda kwenu kakusanye zaka. Kama ingelikuwa wewe ungefanyaje? Jamaa anafika njiani anawaza, nikiingia ndo nakufa. Nikiingia wataniua. Nifanyeje? Akatoka akarudi nyuma, akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia nimeshatoka kule. Anashindwa sasa kumwambia uhakika wa mambo, nimetoka kule. Na ilikuwaje? Akamwambia inna qauman ba'athani ilayhim mana'u zaka wa qad irtaddu anil islami ajma'in. Eti watu ambao umenituma kwao wamekataa kutoa zaka na wote ambao walikuwa Waislamu wameshatoka katika Uislamu.
Lakini haya, kipi kinamsemesha haya? Ni uongo. Lakini kipi kimepelekea uoga? Anashindwa kumwambia Mtume uhakika wa mambo. Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam taghayyara wajhu, uso wake unaanza kuwa mwekundu, anabadilika sasa, kwenda anabadilika. Akaingia ndani, wakajua anaenda kuingia ndani kuvaa nini? Nguo za vita. Akakaa muda, akatoka, lakini jasho zinamtoka zinamiminika. Ibn Abbas akasema faalimtu annahu kana yuha ilayhi, nilijua, nilifika najua kama alikuwa anapata wahi. Alivyotoka ndio akasoma aya ya alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi mliomwamini Allah, zikikujieni habari bainisheni kwanza, kisha antusibu qauman bijahala, mnaweza mkawaua watu kwa ujinga hamjui, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkajutia kile ambacho mlichokifanya. Lakini tazameni sasa siku za mwisho za Ibn Abi Balta'a Hatibu, tazama anatupokelea hadithi na ikawa ni moja katika wacha Mungu wazuri. Usije ukamhukumu mtu, usije ukamhukumu mtu kwa kile alikifanyaga katika ujinga wake. Unaleta mambo ya kufufua fufua mambo vitu ni hapana. Huyo jamaa alikuwa anakunywa pombe, usioni hivi. Kuna mtu aliumwa akanyosha, tukampeleka hospitali, lakini alikuwa hana uwezo wa kutembea, tunampeleka tunamshikilia. Ule jamaa yenu amerudi kwa zile pombe zake za mwanzo, kumbe anaumwa maskini. Kwa hiyo bainisheni habari. Huyu Hatib ibn Abi Balta ndio aliyotupokelea hii hadithi ambayo tumeisoma. Kwa ndugu zangu Waislamu, watu tuchukue huyu utaratibu na haya mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana. Naam.
Niko na swali mbili.
Naam.
Swali la kwanza ni tukio ambalo lilitokea.
Naam.
Kuna mtu alisema kwamba ikiwa uko na sali alafu mtu akapita mbele yako, swala yako inakuwa imebatilika na bila mzima.
Naam. Naam. Naam.
La pili ni
Hukumu ya mtu, suala la kwanza hilo lingine baki unalifikiria, hukumu ya mtu aliyopita mbele mwenzake akaikata sala yake. Nasema hivi, mtu yoyote ambaye atapita mbele ya mwingine akamkata sala ana madhambi. Huyo ana madhambi, bali Mtume alisema mpige vita fa innahu shaytani, huyu ni shetani huyu. Na akasema ni bora kukaa miaka 40 huko nasimama kuliko kumkata sala mtu. Sasa swali, je, ameshapita utaanza min jadidi? Hapana, au utaanza upya? Lakini ameharibu ujira wa ile sala, ameharibu ujira wa ile sala. Wallahu ta'ala alam. Naam.
swali la pili, je, sijda sahwi, mtu akisahau sijda sahwi inaharibu swala?
Mtu akisahau sijda sahwi anafanyaje? Wewe ulihifadhi Qur'an, nataka unijibu. Kuna kijana hapa alihifadhi Qur'an, imamu hapa juu anapenda kutokea. Nilisalia fasi tarawih, mtu akasahau sijda sahwi, utafanyaje? Unasalishaga tarawih ya ghulam? Na sunajua nimekuuliza wewe utafanya aje? Umesahau sijda sahwi, unafanyaje? Ina? Aywa. Na. Na. Hauhukumiwi nayo. Tabii. Sikilizeni Waislamu. Mtu yoyote atasahau ndani ya sala, mwisho wa sala yake lazima paje sijda sahwi. Umenielewa? Mwisho wa sala yake lazima paje sijda sahwi. Sasa imetokea umekosea ndani ya sala, kisha wakukwambia subhanallah, umemaliza ndio anakuambia bwana, mimi naona kama tulikosea.
Wakati umeisahau utaisali huyo wakati, na ukiisahau hata ikiwa miaka 1200 lazima uilete sijda sahwi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisali sala rubaia, sala ya rakaa 4, akasali rakaa 2, wakamwokopa Mtume, wakashindwa kumwambia, wakashindwa kusema subhanallah. So wakisema subhanallah inawezekana wahi umemteremkia, lakini kasahau. Akamaliza, akatoa salamu, tasbihi zote zimekwenda, watu wako wanatizama kuna nini. Akatoka, alivyotoka na wao wanamfuata, akisogea wanasogea, akisimama wanasimama, mwisho kuna nini? Akajitokeza jamaa mmoja anaitwa Dhul-Yadaini, akamwambia ya Rasulullah, akusirati swala am nasita, swala imepunguzwa ulisahau? Akamwambia haikupunguzwa wala sikusahau. Abu Bakar akamwambia umesahau ya Rasulullah, tumesali mbili. Akawarudisha msikitini, akasali mbili, kisha akasujudu sijda sahwi. Wakati wowote utakumbuka, ndio huyo huyo wakati unakuwa unaisali. Suala la pili ambalo linajengekea kwa imamu, ameshakwenda na maamuma zake wamekwenda, inakuwaje? Huwa yeye ndio ataisujudu, huyo huyo ndio atafanya nini? Ataisujudu. Fahimu wala la? Kwa nini? Kwa sababu sala zote za maamuma zinapelekwa na sala ya imamu. Na hapa ningependa kuwakumbusha, yoyote atasalia nyuma ya mshirikina amejisumbua bure. Na uzuri sana mnawajua, tusije tukalaumiana siku ya mwisho. Ukisalia nyuma ya mshirikina umejisumbua, sala haipandi yako ataifikisha, na kinachoipandisha sala ya maamuma ni sala. Mnatakaje sasa? Naam,
Nataka kuulizia hapo hapo kuna kusahau.
naam,
Imamu amesahau kuleta katika sala, alafu akasahau vile vile kuleta sijda tusahau, akawa ametoa salamu, alafu wale ambao wako nyuma yake wakawa wamesimama hapo, akakumbuka akafika na sujudu ile sijda tusahau, wakati imamu ametoa salamu.
watarudi wamfate imamu. Lakini kitu ambacho kinasikitisha ni wale kusimama kabla imamu hajapiga salamu ya pili.
Yeye alikuwa ashatoa salamu zote, alikuwa ashatoa salamu zote, wale wa nyuma wanalazimika kusimama, lakini imamu akawa amekumbuka kama alisahau sijda tusahau.
Naam.
Vipi sala hao
Watafika wanateremka na wao watamfata imamu kwa sababu hajamaliza sala. Inamalizwa na nini? Sala inamalizwa na salamu na ile siddati sahwi, kisha afika anatoa salamu ya mwisho. Sasa hajamaliza, wakapanda, lazima warudi.
wenye wakurudi na maana ile sala wanairudi?
Hawakusali jamaa, hakuna chochote wametekeleza. Wallahu ta'ala alam. Naam, ngoja kwanza huyu. Naam, kuna wawili walikutangulia kisha nini? Naam, alaykum salam.
Nilikuwa naulizia kuhusu hii kesi. Kuna wakati mtu anaenda kumwomba mwenzake amani, anaenda kumwomba kitu yani kama deni, alafu huyu anashindwa kumpa, anauliza kwanza mtu bana, mimi fulani amekuja kuniambia ni mwazime hivi, ulikuwa unasemaje?
Amande.
Wewe unauliza unasema bana, ukimpa wewe unapigwa kufura. Sasa sijui kesi kwa.
Haki, tabia ya mtu inazungumzwa vile vile, lakini madhambi ya mtu ndo hayazungumzwi. Umeshasikia kuna mtu anakupa kitendo ambacho hata wale makafiri wakubwa wakubwa waje kukifanya, sawa? Lakini tabia ya mtu, hata mimi kwa hivi sasa nimeshachoka, kila nikikopa au nirudishi, nimeshachoka. Kwa hiyo nashindwa kuelewa mkweli na asiyokuwa mkweli. Na ukiwa umesoma dini ndo anakuonea, jua hautakasirika. Ukikasirika wasomi wa dini wanakasirika. Sasa tufanyeje? Naam.
Nataka niulizie kuhusu jamaa mmoja anakuwa anaumwa hizi siku, anaumwa siku za kutosha, kwa mganga inashindikana, kwenda kwa mwalimu anamsomea inashindikana.
Naam. Naam. Naam.
Sasa naambia, unajua habari ya mtoto mzee fulani, huyu mzee fulani sio kama Muislamu, ni pastor. Anapenda pale anapiga mstari yake kama ni minga tatu minga nne, kwa jina la Yesu anapona.
Ha.
Sasa swali ni kweli kwa jina la Yesu au kwa nguvu?
Ha. Suala lizuri. Mtu anaumwa, anaumwa na anaumwa tena.
Hospitali yamekataa, kwa mashekhe na maimamu dua zimegoma, wanampeleka kwa pasteri kwenye maombi, maombi yanatiki, mambo yanakuwa mazuri, yanapona. Je, ni kweli? Umesikia vizuri? Kabla sijajibu, acha nikupe picha ambayo iko Mahad. Mahad ilikuwa inaongozwa na mudir, kabla mimi sijawa mudir, alikuwa anaongoza Sheikh Dr. Nasir. Mimi nilikuwa niko prefet. Prefet ndo anakumbanaga na matatizo yote ya shule, yote, vurugu zote, wewe ndo unazijua nani. Palikuwa pako shida pale, ni kawaida, lakini mwanafunzi majini ana tabia umoja kama anayo yakipanda yanaweza yakaamsha mengine, umeelewa? Yanaweza yakaamsha mengine. Basi kuna wakati mwanafunzi, palikuwa mwanafunzi mmoja binti, yeye alikuwa akipanda najua yanaenda kuamsha mengine, wanakuwa kama saba sita, yakipanda wale wanakuja walimu wa kizungu, she yamepanda tunafanya. Nikamwambia waleteni wote msikitini, wanaweka msikitini, alafu mimi naondoka naendeleza kazi zangu. Baada ya saa mbili, baada ya masaa wanaamka wanarudi shuleni. Hivyo hivyo. Siku moja yakapanda siko, naelewa, yakapanda siko. Daktari wa yale masomo ya kizungu akasema wale chukueni shia na walazaga hapa hapa, akawalaza pale pale. Mnasikia itikadi yenye inaanza, anaona hii fasi ndo shia na hapa ndo panatoa tiba, lakini nitaka kumwelewesha hii hali ya majini kupanda na nini na nini. Hivi mlishagasikia mtu majini yalipanda siku tatu, siku nne au kutwa nzima? Mumtafute mtamkosa. Yanapandaga yanafika yanatulia. Mwisho na yao ni viumbe, lazima yakale, lazima yakatafute riziki, lazima. Umesikia vizuri? Sasa masala ya watu kutulia na kupona na nini ndo wakati wake. Wangapi walishapona na hawakutumia dawa? Wangapi walipona na hawakutumia dawa? Na wangapi waliombewa rukia? Kwanza hapa Burundi, nani anafanyaga rukia? Nipeni mmoja mwenye anafanya rukia ambayo iko ya kisheria. Wote ni wafumu. Wote ni nani? Ni wafumu, na wote ni wabaya. Jafari mwanzo nilishamwambia Jafari, ndugu yetu Jafari, nimemtaja jina kwa sababu ye si mfumo, lakini na yeye utaratibu anaukosea. Barabara ya sita nimwambia Jafari, hivi unaweza ukanisaidia kwa utani utani tu, unaweza ukanionyesha fasi Mtume alikuwa anasomea watu maji kisha anawapa kila siku? Anakaa anatizama. Viko, anambia nitafutie hata hicho kitabu. Akaja siku moja, siku ya pili akaambia ni kitabu Swarimul Battar, nikaingia ndani nikampa, nitafutie, alafu nikaendelea na kazi zangu. Ah, biko humu humu. Mbia wafunzeni tu watu kujisomea basi. Hivi vitu ya kuweka kajagi kamoja unaweka mgurunguru kisha unawagawa gawa. Ya akhi, Mtume alifanya wapi? Na ndio maana nataka kila siku nasemaga kwenye darasa, nionesheni yaliyopona kwa rukia. Nionesheni yaliyopona kwa rukia. Kama sio kutafuta maisha ni kitu gani? Hawa wanaofanya hivi ndo tukisema unasikia kila shea na yake. Ndo sumu wanabaki wanaingiza hizi siku. Kila mtu ana yake. Ya akhi, uko unapoteza watu, unafanya ushirikina, unafanya nini? Inakuwa shida. Mtu analeta binti, wamenimalizia binti zangu kule Mahati. Wabinti wanabaki wanasoma, ule mama sijui ni wajabe wa nani, amewamaliza. Mnanisikia vizuri? Kawapeleka, nimemaliza. Mtu anabakiza mwaka mmoja, Kiarabu kinapanda, Qur'ani inapanda, kila kitu kipo. Anamwita, utakuwa unanisaidia kunifanyia hichi na hichi. Yeye ndo anajua Kiarabu, ule mama ajui. Mnasikia? Kisha matokeo anamfanyia. Alafu par jour anampa hata 50,000. Sasa huyu binti utamtoaga kweli? Ya huyu binti nilimbembeleza wale wa binti niwabembeleza, nisamee basi. Mimi sintaongezaga kuwauliza, mje tu. Nisamee, panabaki mwaka mmoja. Una mume, mwanaume ndo anakuachisha masomo. Nikachimba chini. Nilipochimba chini, kumbe ule mama kawapeleka. Kwa siku 50. 50,000 par jour.
Mnazisikia hizo pesa? Wameisha. Hivi mwaka huyu kusema nikubali mwanamke binti kusoma kwa ile masomo utaweka sharti nyingi sana. Ni nyingi tena nzito nzito. Nasomesha nafikiri wewe jiulize, mwanafunzi umemsomesha miaka 6 huko unapambana naye. Alafu dakika ya mwisho anachukuliwa hivi hivi kiolela olela. Nini anaingiza nyingi? Unakwenda unalipa nini ya kuonana na daktari 20,000. Anachukua watu 40 kwa siku. Ni ngapi? Huyo atatubu kweli? Mimi nawauliza, kuna toba iko hapa? Sasa shida ndo hiyo. Hata hawa ambao wanakwenda kuwa pasteri sio kwamba ndo wamepona. Nyakati zimefika na ajali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Mtume amesema tadawa wala tadadawa bila haram. Jitibisheni lakini msijitibishi katika haram. Wallahu ta'ala alam. Naam.
Hawa wanafunzi wanashirikiana nao wote kwenye ile njia moja.
Na wote ni washirikina, lakini sasa sina tena nguvu.
Hawa wanafunzi wakishirikiana.
Zamani nilikuwa nikisema wanasikia. Sina, niliwabembeleza, niliwafata nyumbani kwao, nikaita wazazi, na wazazi nguvu zimeisha. Mtu akipewa par jour 50,000 unazisikiaje? Mimi mwenyewe sina hiyo kazi ya kunipa 50,000 par jour. Unasikia? Zipige kwa mwezi. Yaani hakuna tena nguvu ya kuwatoa kule. Hawa watakujaga kuoa mwanaume siku za usoni, wao ndo watatafuta kuoa wanamume wenye wanataka. Ni shida kubwa. Mwenyezi Mungu aturahisishie. Naam. Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hii naulizia kuhusu hizi rukia zenye tunaonaga kwenye ma YouTube za walimu wa Saudia. Mashehe.
Naam.
Je, rukia ya YouTube inaweza ikasaidia mtu kwa kuisikiliza ikamsaidia?
Inaweza ikasaidia, lakini ruqya ili ikusaidie ijisomee mwenyewe. Na mjue hakuna ruqya bila suratul Fatiha. Narudi tena, hakuna ruqya. Yani hii sheria Mungu tunakushukuru umetupa Uislamu. Mungu hakuna kitu chake kiliendaga kugonga, sheria yake iligongaga, hakuna. Alisema suratul Fatiha katika majina yake inaitwaga suratul Ruqya, sura ya ruqya. Yani hakuna ruqya bila, yani inatosha kusoma alhamdu na ikawa ni ruqya. Sasa nataka nijue Muislamu gani ajue alhamdu? Tuache kudanganyana Waislamu. Kuna mtu ambaye alikuwa anasoma ruqya, nataka niwaambieni hichi kisa, nikamwambia unaona wewe, wallahi sintosali nyuma yako miaka yote. Nikamwambia tu wazi, kumbe uko hivyo. Kamchukua binti, huyo binti ni ndugu yake na Kasimu mtoto wa Songoro. Imam mashallah anatoaga hotuba nzuri nzuri. Unamuona huyu kijana? Akanambia unajua, kamchukua kamweka kwenye kioo kikubwa, kamvua nguo zote, lakini hakumzini. Yani kamweka, yani namjua huyo mtu kila nikimuona namtizama. Ukimuona ni maswahaba na ametulia kabisa na ufasaha. Mamba Mungu wangu. Kamweka mtu kwenye kioo kamvua zote. Zote. Mmeelewa zote? Zote, hakumwachia hata ile ndogo. Kamweka hapo. Eti kwa namtibu. Nani alisema? Nani alisema? Lakini Burundi ndio dini yetu hiyo. Ukisema unaona ni wivu, wivu gani? Mwenyezi Mungu alitujaliaga hapa Burundi sote tukawa na maisha yale yale. Chakula tunakula kinafanana. Alhamdulillah. Lakini ukisema haki sasa, hapo ndo panakuja uzito na matatizo. Lakini kama hamkuamka, na kuhakikishieni mtajikuta mko motoni na ilhali mlimwabudu Allah. Na ilhali mlimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tufate haki. Wallahu ta'ala. Naam, subiri. Naam.
Swali langu mimi naulizia kuhusiana na kufisha watoto watatu hawajabale.
Kufisha watoto watatu. Naam.
Je, ni lazima hadi uwakose kwa mke mmoja au hata ukiwakosa kwa watu wawili?
Watoto wako. Hawakusema mke, watoto wako. Umeoa mwanamke mtoto amefariki na ukaoa mwingine akafa hivyo, maadama ni wako watakuziwia. Lakini kumbuka, usiendi kule na madhambi ya watu.
Si mnajua kuna madhambi ya watu na ya Mungu. Usendi na haki za watu utapita. Haupiti, hakuna mtu atapitaga yuko na haki ya mtu kule. Abadan, mpaka mmalizane. Ndio maana mnasikiaga Mtume alisema hadithul muflis, hadithi ya mtu aliyofilisika. Alikuja na sawabu nyingi na madhambi ya watu. Watu wanachukua sawabu zinaisha, kisha wanachukua dhambi zao wanakupachika wewe. Naam. Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi narudia nyuma kule kule kwenye swala la sijida tusahau.
Naam.
Sijida tusahau ziko aina ngapi?
Naam.
Nauliza hivyo kwa maana kwamba siku moja nimesali nyuma ya imamu akawa amesahau kwenye sala, wakamkumbusha.
Naam. Naam.
Walivyomkumbusha yeye mwenyewe akakumbuka, wakati ametimiza zile rakaa nne, akafika naenda sijida tusahau, akainuka akatoa salamu, akarudia tena kule kwenye sijida tusahau, akafika tena anatoa salamu, akawa amemaliza swala.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Baada ya muda akatokea mwingine imamu, na yeye pia akasahau.
Naam. Naam.
Alivyosahau akamkumbusha, alivyomkumbusha akaenda sijida mbili, alivyozimaliza ndipo akatoa salamu.
Tayeb, shukran.
Sasa hapa.
Nimekuelewa. Sababu kwanza, kabla sijajibu suala, sababu ya kusujudu sijdati sahwi ni tatu. Ima mtu awe amezidisha kitu katika sala, ameleta rakaa tano, au kitu amezidisha, au amepunguza kitu katika sala, au ameshakia. Kuna wakati mtu hakusahau lakini ameshakia. Kuna wakati inatokea unasali unasahau, unashakia, hivi niko ya tatu ya nne, unapima bahati inakubali, unakuwa haukusahau, lakini imekubali ile bahati yako, haukusahau, lakini ulifanya nini? Ulishakia ukapata. Hizi ni sababu. Ukizidisha sijda zinakuwa nne, ukipunguza sijda zinakuwa mbili. Ushasikia? Ukishakia, ima ushakia kuwa ulikuwa unataka kupunguza au ushakia kuwa ulikuwa unataka kuzidisha. Hakuna mtu anashakiaga vyote viwili. Umeelewa? Haiwezekani nimezidisha au nimepunguza. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo mtu wakati anazidisha ziko nne. Salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum, Allahu akbar, Allahu akbar, salamu alaykum, salamu alaykum. Sawa? Umepunguza, Allahu akbar, Allahu akbar, salamu alaykum, salamu alaykum. Sawa? Ukishakia, ima utakuwa umeshakia kuzidisha au kufanya nini? Kupunguza. Hii kauli ya salamu moja ipo, lakini ni kauli marjuh, ni kauli yenye nguvu ndogo. Ni kauli yenye nguvu ndogo. Wallahu ta'ala a'lam. Naam. Nadhani sasa tumalizie. Naam. Naam. Akhiru suala la mwisho.
Nilikuwa nataka niulize kwa watu wawili wamekwisha uoana, je, inakuwa ni lazima wajifunike shuka moja, inakuwa ni sunna?
Mmesikia wanandoa, kwa watu wawili wamekwisha oana, ni lazima wajifunike shuka moja. Mmenielewa? Mwenyezi Mungu aturahisishie. Waislamu, atiba, tabia ni shida. Tabia ni shida. Kuna mtu niliwahi kutoa kitu kimoja hapa, mtu aliyosema mimi sitaki nizikwe na wengine. Hii ni tiba. Kuna mtu yeye hata ufanye hajaweza akajifunika na mke wake shuka moja. Huu ni lazima na huyu mwanamke aelewe kama ndo asili, ndo tiba, sio yeye. Binamshinda. Umesikia? Namshinda. Kwa hiyo tuvumiliane kwa haya madogo madogo. Kinyume chake wewe sasa ikiwa na yeye hataki kujifunika shuka moja, huku panaanza kuwa pazito. Mnaona sasa shida. Wakati wa madogo madogo tu tunavumiliana. Kuachana inajuzu kumwacha mwanamke kama amefanya sababu za zinazokupelekea wewe kumwacha, muache. Lakini yale madogo madogo hapana. Yale madogo madogo tuvumiliane. Shuka moja sawa. Unaweza ukamwambia mimi sijazoea, mimi sijafanya nini, najifunza na hivi, sawa. Lakini kazi yako uifanye vizuri. Kazi ni lazima itendeke vizuri. Wallahu ta'ala a'lam. Naam Imam.
Naulizia kuhusu mambo mawili, lakini ni moja moja katika nimetudarasisha kuhusu kifo.
Kifo.
Mko mume na mke mnaishi kwa vizuri, hakuna marumaru ndani na mapenzi ni mengi, kisha umoja wenu akawa ni mgonjwa, huenda ukajisia umoja akajisia kama anaweza kamwacha.
Na
Sasa kama ni mume akaona mke wake jinsi anaathirika na magonjwa, hali walikuwa na uhusiano mzuri ndani, akajisi eba akifa eba Mwenyezi Mungu angenijalia nikamtoka mapema.
Na
We ndo najihisi
yani unaomba Mungu, Mwenyezi Mungu niondoe mapema kabla yake.
kabla yake kwa mapenzi mnayo ndani inajuzu.
La, haijuzu. Haijuzu kuomba kifo. Kiache tu kitakuja. Akinaga shida. Kiache kitakuja. Alafu isitoshi, hakuna mapenzi mazuri na ya uhakika kama mapenzi ya mtu mwenye yuko hai na mwenye amekufa. Umesikia? Yote haya ambayo tunayo, wallahi tunadanganyana. Ukitaka kujaribu, tazama ndugu yako aliyokufa uone penye watampeleka hiyo siku ya kifo chake. Hawamweki mwa kile chumba chake, wanamweka mkanyumba kabaya, sijui nini, wanamlaza mchaka. Hakuna tena, hawatupendi. Lakini tungelikuwa na mapenzi ya uhakika, Mtume alifia kwenye bega la Aisha, alikaa naye mpaka saa ya kufanya nini? Ya kuoshwa. Lakini ukifa tu wanafika wanakuokopa, unawatisha. Ndio mapenzi gani sasa? Mapenzi ya bandia. Tukiwa duniani wanatupa maneno mazuri, my kinju, my love, manini, maneno yote wanatumwagia, lakini mbona tukifa hawatufanyii ule wema? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikwambieni, wakati wa Ghazwa Badr aliteka watu. Katika watu waliowateka alimteka mtoto wa binti yake Zainab. Binti akamtolea dhamana mume wake, akatuma kilada, sheni ambayo mke wake aliitoaga akaimpa binti yake, akamkumbuka mke wake. Dama aina, alilia. Ilikuwa ikifikia siku anatoa sadaka kwa wale warafiki wa Khadija. Mnasikia? Alikatikiza darsa Mtume kwa sababu mdogo wake na Khadija anaingia. Ina hala. Mwambie mzee, ni hala, mwache tu aingie, ni hala. Anamwambia ni hala. Yaani hala, wanamjua hala, lakini anamwambia ni hala. Mnasikia maana yake? Yaani sio wa kawaida huyu, ni mdogo wa mke wangu. Haya, huyu ndio wafaa, ndio nini mapenzi ya ukweli na ahadi za ukweli. Mtu amekufa kisha mwingine akabaki hai, kisha akawa anamtekelezea wema. Lakini tunafanya hivyo siku mbili, wiki, wiki tatu, miezi minne, tunaoa, tunasahau. Tunasahau. Mmenielewa? Lakini ndio hivyo ulimwengu. Lakini watu wa zamani hawakuwa kitu kama hicho. Hata historia za wasio kwa Waislamu zinaonesha kabisa kuwa watu wa zamani walikuwa, nikizungumza napenda kuzungumza Samora Machel. Nilikuwa napenda kufata siasa zao. Ni mtu ambaye aliwatesa wazungu sana, aliwaumiza mpaka wakamuita rais shetani. Mozambiki inahukumiwa na rais shetani. Mke wake siku anakufa aliomboleza miaka 5 hajabadili nguo. Sio sheria ya dini, lakini jifikirie miaka 5 amevaa nguo nyeusi. Alimpenda mke wake sana. Leo unatoka na wengine wanapanda huko. Mapenzi tu utafikiri ni daladala, ukishuka wengine wanapanda. Mambo yanakwisha. Wallahu ta'ala alam.
Ninaulizia kuhusu watoto wa Kiislamu wa wamezalishwa wangali hawajabalehe, wa natambulika kama wanaingia peponi bila mahesabu. Akisha hawa watoto wa kikafiri nao vipi wakienda umri mmoja?
Tayeb. Anauliza watoto wanapofariki wa Kiislamu wanatambulika wanakuwa peponi. Watoto wanaozaliwa na makafiri sawa, wanakwenda wapi? Suala lizuri na nahisi kuwa ndio litakuwa suala la mwisho. Je, hivi kafiri akizaa anazaa Muislamu au kafiri? Nauliza swala. Anazaa Muislamu. Lakini akimbatiza anaweza kuwa amemtoa katika nini? Katika Uislamu. Katika Uislamu wake. Kwa na hawa watoto Arju, nataraji kuwa wako na hukumu ya watoto wa Kiislamu. Lakini sasa wakiwa na hukumu ya watoto wa Kiislamu hawana uwezo wa kuwaombea shafaa wa baba zao kwa sababu wa baba zao sio Waislamu. Wallahu ta'ala alam. Jawla.
Nilikuwa nauliza swali kuhusu kuzungumzia kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alioa, alafu akazaa watoto, wale watoto watatu wakafishwa, alafu baadaye pakaja watoto wa zinaa.
Nilizungumza hilo. Mtume kama alikuwa na watoto wa zina.
Ulisema kama alioa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa, baada ya kusha kuoa wale watoto watatu wakafishwa.
Naam, wewe jenga sasa suala. Suala lako ni lipi?
Baada ya kushafishwa sasa hapa sasa kikoendelea kwa watoto watatu wamefishwa. Sasa hukumu ikaje kwa watoto watatu?
Wanasema Mtume anasema yoyote atafisha watoto watatu, hao watoto watatu watamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aingize wazazi wao peponi. Ndo hukumu yake. Yani watamtetea mzazi wao mpaka aingie peponi. Umenielewa? Ndo hukumu yake, wallahu ta'ala alam. Naam.
Mimi nilikuwa nataka kuulizia kuhusu kuna mwanamke au mwanaume unakutana kwa ndoa, alafu unakutana kuna wivu wa kupita kiasi, wivu wa kupita kiasi mpaka ndoa inajuzu kunywaji.
Leo tumezidisha sana. Naam. Wivu wa kupita kiasi. Na wewe uliza moja kwa moja, uliza lako tufike tunafunga. Nani alikuwa ameinua mkono? Anasema mwanamke ana wivu wa kupita kiasi mpaka inakuwa kero. Kuna watu wanauhitaji huyo wivu wa mke wako, wallahi. Mnajua kama kitu kibaya, mwanamke kama hana wivu ni naqsum fil mahabba, ni mapenzi yanakuwa haya. Kila siku mwanamke anakuwa na wivu, mapenzi yakiwa moto moto. Lakini kama hayako sawa, si ukiingia tu anakutizama, anaingia, ametoka, ameingia, ametoka. Ni kawaida. Fanya yako na mimi nifanye yangu, ni kawaida. Lakini sasa kuna wakati wivu unapelekea mpaka mtu anapoteza kazi na vurugu na nini. Mimi namjua mmoja katika wasomi, mke wake akisikia yeye akienda tu akifikiria kuoa mke wa pili, hajafikiria. Yani ameanza ule mwanamke akipeleleza, akijua anataka kuoa fasi fulani, anaenda anapigana kutwa nzima kule. Sasa na sisi washia hatutakagi mambo yetu yaende nje. Anafika anaacha. Huyo sio mwanamke mzuri, na yeye ameenda kukosea sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Naam. Naona naam.
Nilikuwa nasema
Naam, haraka haraka.
mimi jana nimezika ndugu yangu ni Naswara,
Ulimzika.
nimezika nikasaidia katika kumuoa Islamu.
Naam.
Na swala lile la pili, nilikuwa na mjomba wangu ni Mshia, mjomba wangu ni Mshia, lakini mimi shambagua kama huyu ni Sunni na babu yao ni kafiri.
Naam. Naam.
Sijui kama hapo katika makani nimekosea wapi.
Acha tuanze kwa yule. Je, inajuzu kumzika Mkristo au la? Ndo suala lako. Suala linasema kama yuko na wengine wa kumzika vizuri wakamzike wao. Tusiwe tunaingia wakamzike wao. Lakini kuchangia unaweza ukachangia kwa sababu watakula pale watu na nini. Ama kuhusu mshia. Kuhusu mshia inakuwaje? Mtume amesema sayatikum aqwamun yasubuna sahabati, kuna watu watakujaga watakuwa na tabia ya kuwatusi wa maswahaba zangu. Mkikutana nao fala tusalli mahum, msisali nao. Na hapa ningekuomba imamu, kuna wakati washia wanajipenyeza wanakuja kusali. Ile ni mission. Ni mission. Msizani kama anakuja kusali tu ili muone kama na yeye ni Muislamu. Waliwahi kuja barabara ya sita sana, nikamwambia hapana, mwaziwie. Ile ni mission, wanataka kuja. We hawakulengi we imamu, lakini wanaingiza virisi kwa maamuma waone kama mbona wao wanakuja kusali na sisi. Mtume anasema fala tusalli ma'hum, msisali nao, wala tusalli alayhim, msiwasalii siku watakufa, wala tunakihuhum, wala msiwaozi mabinti zenu. Unasikia? Wameritadi, ni makafiri. Mnashasikia? Lakini wao hakuna hata siku moja atakwambiaga kuwa ni nani? Ni kafiri. Acha nikwambie kitu kimoja ambacho hoja kubwa wanaitumia.
Hoja kubwa wanaitwa hivi, wameshuka kidogo kwa sababu kiongozi wa Uislamu ule wakati alikuwa anawasapoti Kajana, alikuwa anawasapoti hivi, wameshuka kidogo. Unasikia, ndio maana fujo zimepungua. Mashia dalili kubwa ambayo inakuwaga inawafanya waambie kuwa nyie ni Waislamu na nyie mnakinaika, wanaulizaga mbona tunaendaga Makka na nyie sio hivyo? Acha sasa nijibu ili tufunge darasa. Mnisamee, nipe tu dakika mbili. Waislamu, Mtume mwaka wa 11 alikwenda hija. Alipokwenda hija alikuwa na mtu anaitwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Alikuwa ni kafiri huyu jamaa, lakini mbele ya macho ya watu ni Muislamu. Umar akamwambia acha nimuue, akamwambia hapana, watasema mimi naua masahaba zangu. Wakaenda wakafanya hija, akaenda Arafati kila fasi, hija imekwisha, akarudi. Alivyorudi fawafatu almania, kifo kikamchukua. Mtume akataka kumsalia, alivyotaka kumsalia Mungu akatoa amri kutoka mbinguni, la tusalli ala ahadin minhum, usimsalie hata mmoja wao. Unasikia vizuri? Lakini macho ya watu, si hatuna uwezo, kila mwenye kudai Uislamu, si hatuna uwezo wa kusema wewe usendi kule, hapana. Lakini kiuhalisia alikuwa Muislamu au sio Muislamu ule aliyokwenda hija? Mmenielewa vizuri? Hakuwa Muislamu, lakini Mungu anasema sasa hivi ameshakufa, hakuna tena kumsalia. Hapa ndo Mtume akasema hayo maneno. Kuna watu watakujaga na tabia ya kutukana maswahaba zangu, mkikutana nao la tuswali maahum, msisali nao. Wallahi siku nitapata ni basi tu, siku nitapata nguvu na ili nitawaambia Waislamu wasithubutu kuwaruhusu waje kusali huko. Hivi wanabadili mwandiko, wanakuja kusali na sisi, sio eti ni imani, hapana, ni wanataka tu muone kama na wao ni Waislamu. Kisha wana mambo na mikakati ya mbali baidatul mada. Juzi, mwaka juzi pametoka wabinti tisa, wabinti tisa wote wamemaliza Arusha, wako na shule wamemaliza imanite kule Arusha. Nao tisa, sita wote walishaolewa, alafu hawaolewi na mashia. Na mashia kwa kuzungumza huwezi ukamweza. Kwanza wanatafutaga watu ambao ni wabishi sana na watu wenye ufasaha sana, wanajifanya kujua. Katika ule mimi nawajua. Nikaenda kwa harusi ya huyo jamaa yangu, umemwoa huyu? Nikamwambia subiri, kama sio wewe mlengwa, mtoto wako ameshazaa mtoto hivi inakuwa shida, anampelekaga pale kunefu. Kabisa nilikwambia inakuwa vurugu. Sasa kumwacha kweli utamwacha, lakini sasa toa mbegu. Kumwacha unamwacha, alishatoa mbegu. Alafu siku moja nikamwambia basi mwambie mke wako mimi nije. Nikamwambia ule simtaki hapo. So, kwa nini ule simtaki? Kwa sababu ananijua na mimi namjua. Hizi ni misio, ni vitu ambavyo wamevipanga na vitakuja. Wao wana vizio ambayo inaweza ikachukua hata baidatul mada miaka 50, taratibu taratibu taratibu. Kwani Shia iliingia Burundi mwaka gani? Unaweza ukajua? Nilikuwa sijazaliwa, lakini najua mwaka iliingia na ilianza wapi. Shia ilianzia Asiatic kwa masala ya sharubati tu. Watu wanakwenda wanakunywa sharubati, ndio ilianza. Ilikuja ikafikia Buyenzi barabara ya 9. Na kata kutaja namba. Niko na kamudhakira niliandika, wazee niliwafuata. Ilivyotoka pale ikahama barabara ya 14 namba 29. Wale wakawa wamekwenda kipesa. Ikakosa ladha pale. Pesa zikakosekana, ikahimia Kinama kwetu sasa. Ikapata ladha kwa sababu ya ukabila. Hakuna kitu ambacho kinatakaga kinaniumiza sana kama mbegu ya Shia na uzito wake huko kwetu. Kinaniumiza sana. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu niliwasoma na wao. Mle mle nilisoma. Kwa wananijua vizuri na mimi nawajua. Umeelewa? Hao watu walivyokuja ilikuwa ladha ilikoza mwaka wa 81. Ikaenda mwaka wa 87 Kinama wakaingia kwa nguvu ya misaada, wakawa wanatoa sahani za aluminiumu wanazigawa, wanafanya nini, na wakaanzisha marika. Lakini palikuwa tofauti Kinama pale kwetu ya ukabila, kwa sababu wakina Sheikh Kadumu wakati wanakuja, wao walikuja kuleta haki na sunna, wakakuta hapa sisi ni watu wa ziara na kusoma maulidi. Shia ikasema wanawataka kuwapoteza, ikawasapoti kipesa. Hapa Kinama wazee baadhi yao wakaenda katika lile kundi la Kishia, lakini walioenda katika lile kundi la Kishia ndio walikuwa wanasikika, sipendi mtanielewa, ndio walikuwa wanasikika serikalini anadhaka kwa huyo wakati. Umeelewa? Niko nasema Shia semagi ukabila. Sawa? Hapa ndipo msikiti wa kwanza wa Kinama ulikuwa barabara ya 10, ukapotea kwa sababu wale ambao walifata sunna walikosa nafasi, wakalazimika kutafuta nafasi. Wakalazimika kutafuta nini? Nafasi, wakajenga msikiti wa barabara ya 8. Huyo wakati wote Shia haikuwa barabara ile nafasi ambapo mnaiona jumuiya. Napenda kuzungumza hivi muelewe wapi tumetoka. Jumuiya ni nafasi ambayo serikali ilitupa wakati wa Rais Jean Baptiste Bagaza, iliwapa Waislamu. Mnapaona 11 12 ni nafasi kubwa sana, lakini kwa sababu wale wazee walienda wakajiunga na mashia, wale wazee wakafika wanaandikia Shia hoja, ilikuwa si Shia na sharia, na wanajua kama si kufa Mwenyezi Mungu akijaliaga kiongozi wote wa Uislamu atakujaga kutetea haki ya Waislamu. Wakaandika Shia hoja. Shia hoja ilikwenda mpaka mwaka wa 93 wakashtukia, kwa sababu Shia na sharia hapo duruduru ndio anaanza kupata, anakuwa na nini sasa. Wakabadili tena karatasi wakaandika Shia na sharia mpaka huyo mwaka mpaka leo iko hivyo. Lakini suali, wakati rais anatoa ule uwanja aliowapa Waislamu na Shia mwaka wa 79 ndio inaingia, unaelewa, inaingia, lakini kabla yake Waislamu walikuwa. Sasa hao Shia wana haki gani ya kudai ile haki? Panakosekana umoja na mwenye himma halia. Na Shia hamtafutaji Mkristo, anamtafutaga Muislamu. Kwa nini pako makanisa mengi? Kwa nini sisi tu? Hawa sio watu wazuri. Alafu walishaingia na kubaadhi ya maimamu. Hakuna maimamu walikuwa Iran. Walikuwa kufanya nini? Kuna wanafunzi wanasoma zaidi ya 11 katika jamii ya Qum. Wanafunzi kule Iran wanasoma. Kuna watu kila kumwaka panaendaga wafdu delegation ya Burundi. Kwa mara ukitazama siku ya Karbala na bendera ya Burundi inakuwaka. Umeshasikia? Ni vitu tawila tulmada. Hata juzi kuna delegation iliingia, sitaki kusema kwa sababu tuko katika wakati mgumu. Hakuna wiki tatu kuna delegation kutoka Iran imeingia. Ilikwenda kwa nani msiniulizi. Walizungumza nini sitaki. Lakini kuwa waliingia. Wakiingia baada ya dakika 4-5, kama wameingia kwenda katika serikali au siwezi nikajua. Lakini wakiingia kuja kwa Waislamu, sintochukua dakika 4-5 nitakuwa nimeshajua. Umenielewa? Ni hatari, ni hatari. Lengo ni sisi kututoa katika Uislamu, kutuweka katika ukafiri. Shia si mwenzetu wala hakuna popote tunakutana. Hoja zao ni hizi hizi za udhaifu dhaifu, eti kwenda Maka mbona tunaendaga? Sasa ukienda Maka kila mwenye kwenda Maka ndo anakuwa Muislamu. Kuna vitu vingine ni lazima tukae chini kwenye madarasa tusome uhakika wa mambo. Allahumma aslih lana dinana alladhi ismatu amrina, waslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, waslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharr. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.